Mpira wa miguu duniani FIFA, Gianni Infantino alikuwa ni miongoni mwa watu wa awali kutoa heshima zao za mwisho. Msafara utaobeba jeneza la Pele utatazamiwa kupita katika mitaa ya Santos baadaye leo, ikiwa ni pamoja na kitongoji anachoishi mama yake mwenye umri wa miaka 100 na kisha kwenye makaburi maalum ambapo atazikwa katika hafla ya faragha. Islamabad. Taasisi ya Taifa ya Afya nchini Pakistan imethibitisha kugundulika kwa aina nyingine ndogo ya kirusi cha Omicron XBB kinachoaminika kusumbua nchini China. Waziri Mkuu Shehbaz Sharifu amekagua utayari wa mamlaka katika kukabiliana na uwezekano wa kusambaa kwa maambukizi mapya ya kirusi hicho. Waziri huyo amezitaka mamlaka kuimarisha ukaguzi wa wasafiri katika viwanja vya ndege, mipakani, pamoja na kuwachanja watoto wadogo wenye umri wa miaka 5 hadi 12 katika hali ya dharura. Mataifa yaliyoweka masharti ya kuwapima wasafiri kutoka China ambayo inakabiliwa na COVID kwa sasa yametaja ukosefu wa uwazi wa China kuhusu taarifa za ugonjwa huo na hatari ya kuibuka kwa aina mpya ya virusi kama sababu ya kuweka masharti hayo. Pakistan imerekodi zaidi ya visa milioni 1.5 na vifo 30,000 vinavyohusiana na janga la COVID-19 tangu kuzuka kwake. Dar es Salaam. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo Jumanne ameondoa marufuku ya mikutano ya kisiasa iliyowekwa na mtangulizi wake John Magufuli, ikiwa ni miongoni mwa hatua zake alizozitaja kuleta usawa katika kufaidi matunda ya demokrasia kwenye taifa hilo la Afrika Mashariki. Katika mkutano wake na viongozi wa vyama vya siasa 19 vilivyosajiliwa, Rais Samia amesema wajibu wa serikali ni kuwalinda wanasiasa na wafuasi wao kufanya mikutano katika utaratibu unaozingatia desturi za nchi.
Kwa hiyo uwepo wangu leo mbele yenu ni kuja kutoa ruhusa kwamba lile tangazo la kuzuia mikutano ya hadhara sasa linaondoshwa. Tukafanyeni siasa za kupevuka. Sisi ndani ya CCM tunaamini kukosolewa na kujikosoa, na kwa sababu ndio walioweka serikali, wakosoweni, kwa sababu mimi naamini mkinikosoa mnaniambia changamoto iko hapa.
Hatua ya serikali ya Tanzania kuruhusu mikutano ya kisiasa ni matokeo ya ripoti ya kikosi kazi cha kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia, ambapo mbali na mambo mengine ilionyesha hitaji muhimu kwa viongozi wa kisiasa na kufanya mikutano ya hadhara na wafuasi wao. Tangu Rais Samia aingie madarakani mwaka 2021, ameonekana kuleta maridhiano ya kitaifa kutokana na kile kilichotajwa taifa kugawanyika kutokana na mwenendo wa serikali iliyopita. Kiev. Rais Volodymyr Zelensky amesema Ukraine na Umoja wa Ulaya zitafanya mkutano wa kilele Februari 3 kujadili msaada wa kifedha na kijeshi, lakini umoja huo haukuweza kuthibitisha eneo utaofanyika mkutano huo. Zelensky alijadili maelezo ya kina ya mkutano huo wa ngazi ya juu na rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen katika simu yake ya kwanza ya mwaka, imesema ofisi yake katika taarifa. Hata hivyo, msemaji wa rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel hakuweza kuthibitisha hii leo kwamba mkutano wa kilele wa pamoja utafanyika katika mji mkuu wa Ukraine. Moscow. Ikulu ya Kremlin imesema Rais Vladimir Putin na mwenzake wa Kazakhstan Kassym-Jomart Tokayev wamefanya mazungumzo kwa njia ya simu kujadili masuala ya ushirikiano kwenye sekta ya nishati. Kazakhstan, ambayo ndiyo nchi kubwa zaidi duniani isiyo na mlango wa bahari, hutumia miundombinu ya Urusi kusafirisha mafuta yake katika wakati ambapo mataifa ya Magharibi yameweka ukomo wa bei kwenye mafuta ya Urusi yanayosafirishwa kupitia baharini kutokana na uvamizi wake dhidi ya Ukraine. Wiki iliyopita serikali ya Urusi iliidhinisha urefushaji wa miaka 10 makubaliano ya Kazakhstan kwa ajili ya upitishaji wa hadi tani milioni 10 za mafuta kila mwaka kwenda China.
Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu.